Wote tumeangalia, dakika moja tu kitabadilika. Tufunike macho tuombe. Kaka wa kule mwisho. Funika macho basi jamani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu Mungu. Tizama tuko mbele zako Mfalme, kila ratiba tuliyoipanga Mungu imeenda vizuri. Hadi kufika hapa ndipo ambapo wengi walikuwa wanapasubiri kwa hamu Baba. Ninajua mioyoni mwao wanasema mengi. Wakati hapa MC anatambulisha vikundi na watu, mioyoni walikuwa wanasema mengi. Lakini Baba, wakati umefika sasa. Tunaomba Mungu utusaidie kutubarikia chakula hiki tunachokiendea Jehova. Hatuombi kwa mazoea, lakini tunaomba tukiwa tunamaanisha. Mungu, wengi wetu sisi hatujazoea usiku kula chakula chenye mchanganyiko mwingi. Mara nyingi inakuwa chakula kimoja, mboga moja, tunalala. Baba, mahali hapa kuna wali mweupe, pilau, nyama ya mchuzi ya kukaanga makuku. Mfalme, hatujazoea mchanganyiko huu, isije usiku ikawa tabu. Linda matumbo ya hawa watu Baba, na kuomba na kusihi. Lakini Mungu, wakati tunaenda kwenye chakula inajulikana mfalme, kila beseni la chakula anakaa mtu wa kupakua. Lakini kuna beseni moja mwishoni halinaga mpakuaji. Lina kitu kinaonekana kama roast hivi. Mungu wakumbushe hao watu ile ni pilipili ile. Wasije waende wakajaza alafu ladha ikaharibika. Asante Mungu kwa maana tunavyoenda tutaenjoy chakula hiki na kumkumbuka huyu mama aliyepika, na bila kuwasahau ndugu zetu waliotufanya tuweko ukumbini. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Si mtu asaidie kusema
Amen.
amen. Utaratibu wa chakula MC Koroso atakuwa anautoa, mbarikiwe. Mimi nitakuwa kwenye ambalo yani wakienda maharusi, nyuma ya maharusi ndio ningeomba nisimame pale kwa ajili ya usalama. Karibu MC.
Asante. Jamani, watu maombi tu wamevuviwa Roho Mtakatifu, wanacheka. Chekeni tuachie tu. Cheka cheka. Funguka. Bwana harusi analia na kulia.
Television. We do gospel.